Hello guys, mambo vipi ndugu wadau wa B Mamba TV, huko nami mkali wako Msate KM Jida. Basi wengi wanapenda kuniita Vasco Timaida kama jina la utani, kwa hiyo ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Eba, leo kwenye best interview nimekutegezea bonge la update kama hili hapa. Eba, kuna vitu ambavyo vipo trending sasa hivi kuhusiana na changamoto ambazo zinaendelea kujitokeza dhidi ya wasanii wetu ambao wanaendelea kufanya kazi kwa niaba ya kuelimisha jamii, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo wanaovifanya na havielimishi, lakini pia vinaendelea kuleta gumzo kuhusiana na watu ambao wanaendelea kuwapa idea. Lakini leo nipo na mwanangu wa faida hapa ambayo kidogo ametokea kutoa idea yake, lakini baadhi ya watu wameendelea kumchanganya. Bana, kuna taarifa ambayo yupo nayo yeye kama yeye, kwa majina huenda labda nikawa namtambua, lakini wewe ndugu mtazamaji wa B Mamba TV ukawa ulitambua jina lake kiundani zaidi. Kwa hiyo nipo naye ili kupata taarifa yake kiundani zaidi. Inakuwaje bro?
Safi.
Mambo anasemaje?
Unyama tu.
Nakuona.
Nipo.
Naona kama una smile fulani.
Ah, si unajua tena mikakati ya hela haipatikani.
Au sio?
Ndio.
Na unafanya shughuli gani ili kujua kwamba hela haipatikani?
Ah, sanaa ndo kazi yangu. Yeah.
Au sio?
Ndo hivyo.
Nafikiri kwamba baadhi ya mashabiki wa B Mamba TV na wengine ambao wapo katika kuangalia baadhi ya changamoto ama kuangalia vipaji za vya wasanii wetu wanatamani kujua jina lako. Sijui unaitwa nani?
Mimi wengi wanakuwaga nakataa, sio mimi, lakini mimi kwa majina naitwa Mwakatobe wa Kempo, ndio jina langu. Wengine wakiniona kwenye sura hii au kwenye mavazi haya wanakuwaga nakataa, lakini ndio mimi huyu huyu.
Ndio wewe.
Yeah, labda sasa nitoe ile sauti ndo wanaweza wakatambua mimi ndo yule yule kipenzi chao Mwakatobe wa Kempo, ndo mimi huyu.
Hebu itoe kwanza nione kabisa.
Mimi naogopa. Naogopa hiyo mic, naogopa. Naona kama ni ilizi imekuja kwangu, naogopa mimi.
Au sio?
Ndio hivyo.
Nakubali sana mzee. Huenda labda tuingie kwenye hali husika kabisa. Kwa nini umetokea kuchukua ile aina ama ile kazi ama kuchukua buni za Mwakatobe?
Kwa mimi nilimpenda Mwakatobe, yani nilipenda style yake.
Yeah.
Yani nilipenda style yake ikanikosha. Nikasema mimi, kwa sababu mimi niliwahi kuhangaika kwenye mambo ya sanaa, nikajikita kwenye mambo ya sanaa, nikaangalia sasa nafasi yenye nitaweza nikakaa vizuri. Nikakuja kumwangalia Mwakatobe. Sometime kwa upande mwingine, yani niliona tunaendana.
Okay.
Tunaendana, labda yeye sharubu zake, ndevu zake labda ndo tunapishana. Tukiangalia hapa kwenye mwanya tunaendana, na nikijitandia yale mavazi yake kama ya mganga tunaendana.
Okay.
Ya, na ndo nilianza kumwigia kwa sauti, hata mavazi tu nilianza kumwigia.
Okay.
Ya.
Lakini huenda labda ulishawahi kuzungumza naye huyo Mwakatobe mwenyewe kutoka Dar es Salaam. Je, mlishawahi kuzungumza naye na ukamwambia kwamba idea yako na yake kidogo inaendana?
Ya, nishawahi kumwambia, lakini aliniambia mdogo wangu, cha kwanza ingia upambane ili uje mpaka mimi mwenyewe nikukubali, uje, yani unifuatie na uzidi kufanya manjonjo yako. Ya, ndo watu watakukubali na mimi nitakukubali vizuri tu.
Okay. Labda tuingie kwenye mfumo kabisa ambao upo trending sasa hivi kuhusiana na Mwakatobe wa Kempo ambao ni wewe, kuhusiana na vitu ambavyo vipo trending sasa hivi, vilikuwa trending hapo siku ambazo zilipita, lakini sasa hivi bado vinaendelea kuwa trending kuhusiana na kazi ambayo unaoifanya, lakini baadhi ya watu wanasema kwamba umezima ghafla. Lakini tukiacha katika uzimaji wako, twende kwenye upande mwingine tofauti kabisa na uzimaji wako. Tunasikia kabisa ulikuwa kwenye lebo ya Mama Zuu. Nikisema Mama Zuu nafikiri kwamba utakuwa umeshamuelewa. Na lakini bado watu wanazungumza kwamba ulitokeje. Hivyo unaweza kutuambia kitu gani ambacho kipo hapo kati ambacho wewe kama wewe na mashabiki pia wakielewi?
Sometime mimi nitaweza nikasema hatupendani kwa sisi wasanii, hatupendani kabisa. Yani hatupendani. Yani sometime wewe ukijikuta una brandi hauwezi ukataka mwenzako umpushi. Yeah.
Kwa mimi siwezi nikajitapa au nijiwekee brandi. Mimi naweza kazi. Na mwenye amemkita Mama Zuu kwenye mambo ya filamu sijigambi, ni mimi huyu Mwakatobe wa Kempo. Kwa sababu ya nini? Mkiangalia hata kwenye akaunti ya Mama Zuu Kifaru, labda wengine hawafahamu kwenye nani ya Mama Zuu Kifaru, kwenye akaunti yake hakukuwa bado hajaposti filamu, lakini filamu yake ya kwanza kuposti ilikuwa filamu ya Mke Mwenza. Na hiyo filamu mimi ndo nimeiandika hiyo story. Na filamu ya pili na ndo ilileta chanzo mpaka sasa hivi. Najua watu wengi Mama Zuu anatoa filamu au hawakuagi tena wananiona katika filamu zake. Ilikuwa hiyo filamu inaitwa Jeneza.
Okay.
Ile filamu haikuwa inaitwa Jeneza. Kwa mimi jinsi nilivyoandika haikuwa inaitwa Jeneza. Ile filamu ilikuwa inaitwa Chozi la Usiku.
Okay.
Lakini ikakuja kukutana na kipindi kile Mama Zuu alikuwa anaumwa sana, nusu afe, lakini Mungu hakutaka yeye atoke mapema. Akakuja kuunganisha na matukio na ile nani Chozi la Usiku vilikuwa vinaendana. Akakuja kuniambia, mdogo wangu, kwa hiyo Chozi la Usiku mimi nataka tugeuze kidogo kwenye hiyo Chozi la Usiku tuite Jeneza, kwa sababu na nini majanga yangu yalivyo nikamwambia real, lakini zile zote script, zile script za Jeneza zote zilikuwa zinaenda kwenye ile Chozi la Usiku, yani tuseme ile Jeneza, yani story ya Jeneza mimi ndo nimeandika Mke Mwenza, yani nimeiandika na Mke Mwenza yenyewe mimi ndo nimeandika.
Okay.
Na Jeneza ile ni, yani tulivyovurugana ni kitu kidogo tu, kitu kidogo tu. Sometimes ndo maana nasema eti sisi wasanii hatupendani. Kitu kidogo tu, kisa cha mimi kukosana na nani Gatuso Wanyanga, huyu Gatuso Wanyanga. Kwa maana Gatuso Wanyanga kipindi mimi najitafuta, kwa maana mimi nilikuwaga nafanya, yani kipindi na mwigia Mwakatobe mwenyewe nilikuwa nafanya nani zangu mtaani tu, najitandia manguo yangu, na waita watoto pale yani nawapigia tu, kwa sababu mimi sometime sikuwa na aibu. Yani nilikuwa nafanya kazi yangu, na unajua watoto wakifurahia kazi yako lazima utaenda mbali. Nikaja mimi Gatuso akinikuta na watoto anaanza kusema achana na ule. Sasa mimi nikakosana na Gatuso Wanyanga, na unajua Gatuso Wanyanga na Kifaru ni kama mtu na mkubwa wake.
Ndio.
Ya, ndo ikaja fununu, yani ikakuja kukutana na hiyo siku tunashuti hiyo movie ya Jeneza, hadi mimi mwenyewe nikasirikaga nikatoka, yani kwa sababu kulikuwa teki za mimi kufanya usiku, nilikasirikaga nikachomoka zangu na nikaacha kila kitu kule kwenye location.
Okay.
Yeah. Yani ndo hivyo, mimi ndo nimemkita Mama Zuu kwenye mambo ya filamu, ndugu zanguni, labda muelewi. Na mpaka sasa hivi mimi Mama Zuu nikimpigia simu nimwambie blaza, achana na yale mambo, kama mkubwa wako kama Gatuso ni ndugu yako amekwambia hivyo, lakini mimi sina bifu naye, kwa maana kwenye sanaa sisi wote tunajitafuta, nipate 200 300 nikalishe familia, na yeye apate 200 300 alishe familia yake.
Okay.
Sasa Kifaru kile kitu alichukulia nini kama wanakuaga, yani sielewi mpaka sasa hivi nakuaga nashindwa kuelewa. Hata nikimpigia Kifaru simu anakuaga naona simu yangu kama kinyesi tu.
Okay. Labda tuzungumzie kuhusiana na maneno ambayo umezungumza sasa hivi kwamba wewe ndo mtu pekee ambaye ulimfanya Kifaru apate kwenda mbele na ukamtoa kutokana na hali ambayo alikuwa anaifanya mitaani na kumleta moja kwa moja katika hali ya kuandika script. Ina maana wewe ni mtu pekee ambao ulimuingiza katika masuala ya movie. Nikiangalia vizuri katika movie yake ya Jeneza, ni movie ambayo imefanya trending sana na ikatokea kuwa namba 1 au namba 2 katika hali ya trending hapa kwetu Camp Nyarugusu. Kama gisi umesema kwamba wewe ile story ambayo alicheza yeye kama Jeneza kwamba ilikuwa ni jina nyingine tofauti na ile ambayo aliiweka yeye. Je, nyinyi na Kifaru kipi ambacho kilifanya mpaka nyinyi wawili mtokee kuachana? Wewe Mwakatobe,
Mwakatobe.
Mwakatobe pamoja na Gatuso kuachana, kisa ilikuwa ni nini?
Kisa ni hicho, mimi nilikorofishana na Gatuso, na kisa nyingine si unajua tena mambo ya maukoto.
Ya hela.
Yaani mimi nakuaga naongea kitu chote kende riri. Mimi nilikuaga na shida. Nilikuaga na shida, hiyo shida ilikujaga nyumbani kule, nimeacha familia inalia njaa. Sasa mimi nikatoka asubuhi nikaenda kwenye kazi kule kwenye location. Sasa wasanii wenye walikuwa kule walikuwa wasanii wengi, wakina Tito, wakina Mamelochu, walikuwa wengi tu, wakina mwanangu wa Faida Ichiba Samaki. Sasa
Mashabiki wako ambao wanapenda kufuatilia kazi za Mwakatobe wa Kempo,
mimi nitaweza nikawaambia kitu kimoja, wakae makini, wakae makini kunisubiri na kuja na kitu mpya, na sitokitaja hapa kwa maana mimi nawajua wapungufu wa akili, wanakopi idea za mtu, nawajua, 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 sitosema na nasema kama Gatuso au Mama Zuu, hamna. Hamna. Nitaweza nikataja idea yangu, kesho kutwa mnakuja kuona eti Mwakatobe ndo ameidi, yani amekopi idea ya mtu. Na kaa kimya mimi, nakaa kimya.
au sio?
Ndio hivyo.
Nakubali mzee sana.
Usiogope. Upo, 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 upo. Naona kama mida wakulu wanataka nifike Kilingeni kule.
Unataka kwenda sasa hivi?
Kuna sasampa kule.
Mbona hujapandisha?
Siwezi nikapandisha sasa hivi. Kwa maana wakulu naweza nikatafuna maiki hii mkashindwa cha kufanya hapa.
Pandisha kwanza tuone.
Hamna. Leta sasampa.
Leta sasa mpa.
Wakulu wanapenda sasampa sana.
Au sio?
Ndio hivyo.
Nakubali.
Unyama.
Okay, na asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Nilikuwa naye hapa Mwakatobe wa Kempo. Amezungumza kuhusiana na vitu ambavyo vipo trending sasa hivi, kuhusiana na kazi zake ambazo zinaendelea kwenda tofauti na alivyopanga yeye. Amezungumza kwamba yeye ni mtu pekee ambao ameandaa movie ambayo ameifanya Kifaru, ambayo ni Mama Zuu ya Jeneza, lakini pia movie nyingine ambayo ni movie ambayo ilifanya trending sasa hivi, hiyo ya Jeneza na Mke Mwenza.
Mke mwenza, mke mwenza, mke mwenza.
Ni mtu ambaye aliyoiandaa. Bwana, sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu, ukisinzia stand basi ujue BCE itakuacha. Ili sikuacha, kumbuka kushare na kucomment, lakini pia usisahau kushare na kucomment katika channel yetu ya B Mamba TV. Nyuma kamera ni mwanangu wa faida sana, Mchina mweusi ambao unafanya uso wangu unaoshika kiunyama, lakini pia sauti yangu ikishika kiubamba. Sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, sina mengi, wacha nikuambie chao.